Karibu kwenye PesaVibe, sehemu ambayo tunazungumza kuhusu pesa, maendeleo binafsi na jinsi ya kufikia mafanikio. Leo tunazungumza juu ya kanuni moja kubwa sana ya maisha. You become what you feed your mind. Unakuwa kile unachoilisha akili yako. Kila kitu ulichonao leo, kuanzia fikra zako, maamuzi yako, hata kiwango cha mafanikio yako, ni matokeo ya kile ulichoruhusu kiingia akilini mwako. Swali ni, wewe unailisha akili yako nini kila siku? Akili yako ni sawa na shamba. Ukipanda mbegu nzuri, mbegu za maarifa, matumaini na motisha, utakuwa na mavuno mazuri. Ukipanda magugu, mawazo ya uoga, uvivu na kukata tamaa, utakuwa na maisha yaliyojaa matatizo na majuto. Tofauti ya waliofanikiwa na waliokwama mara nyingi ipo kwenye kile walichoruhusu kuota akilini mwao. Unaposema kulisha akili, sio chakula cha kawaida. Ni kile unachotazama, kusoma na kusikiliza kila siku. Vitabu na maarifa, hivi ndivyo vinavyokujenga. Marafiki na watu wa karibu, maongezi yao ni mbegu kwenye akili yako. Mitandao ya kijamii na TV inachochea ama ukuaji ama uharibifu wa akili yako. Ukisoma vitabu vya motisha, kusikiliza podcast za elimu au kujihusisha na watu wanaojenga, akili yako inalishwa vizuri. Lakini ukiisha kutumia masaa mengi kwenye drama, gossip na negative news, akili yako inalishwa sumu taratibu. Elon Musk alipokuwa mdogo alisoma vitabu vingi zaidi ya walimu wake. Maarifa hayo ndiyo yalimjenga. Oprah Winfrey alitoka maisha ya umasikini, lakini alilisha akili yake kwa vitabu na mitazamo ya maendeleo, na leo ni bilionea. Nelson Mandela, hata akiwa gerezani miaka 27, aliilisha akili yake kwa matumaini na maarifa, sio chuki. Wote hawa walijua siri moja: kile unacholisha akili kinaamua mustakabali wako. Kama kuna sumu kwenye chakula, mwili unadhoofika. Vivyo hivyo, sumu ikipenya kwenye akili, maisha yanaharibika. Mtu anayeamini kila siku kwamba hatoweza kufanikiwa, hawezi kweli kufanikisha. Mtu anayesikiliza kila mara mazungumzo ya kukatisha tamaa, hatothubutu kujaribu. Mtu anayejaza akili yake na wivu, chuki na lawama, mwisho wake ni mateso ya ndani na maisha yasiyo na furaha. Kumbuka, akili haijali unalisha nini, inakula tu. Matokeo ya kile unachoruhusu kuingia ndiyo yanajisokeza kwenye maisha yako. Moja, soma kila siku. Hata kurasa 10 za kitabu cha maendeleo zinaweza kubadilisha maisha yako. Mbili, sikiliza watu chanya, podcast, hotuba, video za elimu na motisha. Tatu, jenga marafiki bora. Jiunge na watu wanaokutia hamasa ya kukua, sio wale wanaokuvuta nyuma. Nne, chuja maudhui. Si kila kitu kinachopatikana mitandaoni kinastahili macho yako. Tano, meditation na tafakari. Acha akili yako ikae safi, ikubaliane na fikra bora. Unapolisha mwili chakula bora, unakuwa na afya bora. Lakini unapolisha akili yako mawazo bora, unakuwa na maisha bora. Leo jiulize, je, mawazo ninayolisha akili yangu kila siku yananipeleka kwenye ndoto zangu au yananiweka mbali nazo? Kumbuka hii, unakuwa kile unacholisha akili yako. Unataka mafanikio? Lisha akili yako kwa mafanikio. Unataka furaha? Lisha akili yako kwa furaha. Unataka utajiri? Lisha akili yako kwa maarifa na mbinu za utajiri. Kila kitu kiko mikononi mwako. Usisahau kulike, comment na kusubscribe hapa PesaVibe kwa mafunzo zaidi ya kuendeleza maisha yako. Safari ya kubadilisha dunia yako inaanza na mawazo unayolisha akili yako leo.